Mwenyewe nikapeleka mswada pale bungeni, mliona nikipeleka, hamukuona? Nikasema William Ruto hawezi kusumbuliwa na huyu jamaa mkabila, mtu ya hasira, mtu ya suti kombo, akivaa koti anakaa ni kama ile mashilingi ya Sunday school, koti inaenda ikibend namna hii. Tukaweka mswada, alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Na akaenda akaanzisha kikundi ya ukabila, ndio anazunguka Kenya akieneza chuki. Nyinyi mnataka chuki ama mnataka William Ruto aendelee? Wale wanasema William Ruto two term.
Hiyo mambo ya kuchoma makaa, wengine wanafanya kazi ya busaa kwa sababu hawana namna nyingine. Leo tunataka hiyo iishe, na hiyo ndio bottom up ambaye rais wetu pamoja na naibu rais, hiyo ndio mwelekeo tuko nao. Na Mheshimiwa Naibu Rais, asante kwa sababu hii ni wakati wa pili umefika Digir kwa mambo ya maendeleo.
Unajua tuko na vijana wengi ambao hawana matumaini, hawana kazi, na saa zingine wanasiasa wapotovu wanatumia hao vijana ati hawana kazi, sio kuwapatia suluhisho, lakini kuwachemsha na kuwaleta katika mambo ya uhalifu kule kwa street kule. Mambo ya usalama wa taifa, msicheze na mambo ya usalama wa taifa. Hatutaki mambo ya watu viongozi ambao walishindwa na kazi, ati saa hii wanachochea wananchi huko ndio kuwe na vurugu na amani ipotee Kenya. Uliona IEBC imeapishwa, mwenye kuamua mambo ya viongozi kwanza kabisa ni wananchi. Si ninyi ndio mtapiga kura? Kuna kura inapigwa saa hii, si kura itapigwa 2027? Si nyinyi ndio mtapiga kura? Nyinyi ndio mtaamua. Wakishapiga kura, IEBC itahesabu, na IEBC haitahesabu peke yao, agents wa watu wote ambao wanasimama watakuwa pale. IEBC itangaze mshindi. Kama haukubaliani na IEBC, unaenda mahakamani. Mahakama iangalie ushahidi. Mahakama ikiamua vile mahakama itasema ndio itakuwa, na ule ameshindwa atangojea mpaka uchaguzi mwingine uko hapo mbele. Iko shortcut hapa katikati? Iko shortcut? Kwa hivyo ile timu ya fujo, timu ya kuvuruga nchi, timu ya shortcuts, waambiwe hii sio wakati ambao tutakubalia nchi yetu ivurugike. We have a program to run.
Mnapenda ukabila kweli? Hamupendi ukabila, sio? Mnataka Kenya iwe moja, muunganishwe na Patrick Ntutu na Johana Ng'eno na Osoro na Profesa Kindiki. Wangapi wanasema Kenya iwe moja? Hiyo ni sawa? Na nyinyi wamama kwa wazee, mkate mambo ya SHA ili wasaidie wale matapeli ya pesa kubwa kubwa, wasiwache kuwadanganya. Mnahitaji kuwa na SHA ndio iende mbele.
Wale wengine pia ambao wamejiingisha mambo ya kupiga pombe, leo tunataka kuwatoa ili mfanye biashara kama Wakenya wengine. Tumekubaliana hapo? Mambo ya kuchoma tena makaa imeisha. Mambo ya pombe ambayo leo imeisha. Na tuko kwa serikali ndani ndani kabisa.
Kama anatosha atoshi, ni mrembo si mrembo, yeye anasema yalama, yalama, yalama. Acha tumsikie muungwana huyu.
Haya, hebu andike, Bwana asifiwe.
Endelea hapa, kuna soko inajengwa hapa, ndio hii leo tunasaidiana rais wetu ya William Samoei Ruto ya kutoa piga mdomo. Leo tukiwa hapa tunawaambia jeshi ya kushikilia, tunataka kuambia waja.
Alafu 2027 mnasema aje? Siasa ya fujo. Wakenya hawataki siasa ya mko tutam ama mko pande gani?
Kwa sababu wanasema ati
Kwamba mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Umesikia? Mimi sio rais, mimi ni naibu wa 300, 310, 450, 500. Acha nione wale wanasema deputy president achange, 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 achange. Mimi pia nimesindikisha mdosi yangu na shilingi 1.5 million.